Katika nafasi hii, na somo letu la leo litaenda kuhusiana na utii. Kabla tujajua nini maana utii, tufunue katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 na mwingine afungue Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 hadi 26.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 nao nasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Amina. Na mwingine afungue Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 hadi wa 26.
Biblia inasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana na pia na nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa watu nikatii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli.
Amina. Sasa twende kuona nini maana ya utii. Utii ni kufanya kadri ya maagizo au amri au maelekezo yaliyotoka kwa mtu mwenye mamlaka pasipo kupindisha. Mfano ya utii. Mfano ya utii ni kama mtu mwenye mamlaka zidi yako akakutuma na ukafanya hiko kitu pasipo kupindisha, basi huo tunauita utii. Mara kwa mara huwa tunapewa amri na maelekezo fulani na mtu wenye mamlaka kuliko sisi. Mfano, wazazi, walimu, wachungaji, lakini zaidi sana Mungu. Katika hii mifano sana sana Mungu akitutuma na tukilifanya hilo jambo, basi tutapewa baraka kutoka kwake. Wapo watu wa aina mbili. Aina ya kwanza wenye utii au kutekeleza maagizo, na wale wasio na utii ambao tunaita wenye kiburi. Watu hawa kibinadamu wanaweza wakawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza, mtoto mwenye hekima. Kundi la pili, mwana mpumbavu. Tuangalie nini maana mtoto mwenye hekima. Mtoto mwenye hekima ni yule anayetii au kufata maagizo yote ya mzazi au mtu mwenye mamlaka. Mfano ya mtoto mwenye hekima ni mfano mtu mwenye mamlaka zidi yake akamtuma huyo mtoto aende akamchukulie kitu na akakitenda pasipo kupindisha, basi huyo tunamuita kama mtoto mwenye hekima. Kundi la pili ambao ni mwana mpumbavu ni yule asiyefuata au asiyetii maagizo ya mzazi au mtu mwenye mamlaka. Mfano wa mtoto mpumbavu ni kama mtu ambaye amekuzidi mamlaka akakutuma na ukasema kwamba hapana, mimi sitaki. Huyo tunamuita kama mwana mpumbavu. Lakini je, Biblia inasemaje kuhusu utii? Tukiangalia katika kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa kwanza na Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Biblia inasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo, mamlaka na utii na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
Amina. Tusome na Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Nao nasema kila mtu atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo Amwasie mwenyewe mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindana watajipatia hukumu.
Amina. Kwa hiyo kumbe Biblia inatuambia tuwe watii. Hivyo kila Mkristo kuanzia watoto hata wazazi wetu inatupasa tuwe watii kwa wale wenye mamlaka. Mfano hata sisi kundi zima la hapa kanisani tukitii ambacho Mungu anatuambia, basi tutapata mambo mema ya nchi. Tafiti zinazoonyesha kwamba kuwa mwana mwenye hekima, yaani mtoto anayewatii wazazi, ndiye anayependwa zaidi na wazazi. Mfano ya mtu ambaye anapendwa zaidi na wazazi ni mzazi akamtuma na kisha akakitenda hicho kitu, basi mzazi atampenda zaidi. Biblia nayo inasema katika Mithali sura ya 10 mstari wa 1.
Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Amina. Mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, bali mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Lakini pia kiroho wapo watu wa aina mbili. Aina ya kwanza kondoo, aina ya pili mbuzi. Kondoo ndio wale wanaofuata au kutii maagizo ya Mungu. Mfano wa kondoo ni Mungu akamtuma aende akafanye jambo sehemu fulani na akakifanya hicho jambo, basi Mungu atampa mema ya nchi. Na mfano wa pili ambao ni mbuzi ni wale wasiofuata maagizo ya Mungu. Mfano wa mbuzi ni Mungu akamtuma na kisha yeye akakataa, basi Mungu atamwadhibu. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 hadi wa 33.
Biblia inasema hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale waliookoka mkono wake wa kuume, njooni, njooni mliobarikiwa na Baba yenu, urithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Amina. Hapa tunaona kuwa kondoo ndio wale waliookoka na kutii maagizo ya Mungu. Kama ukijitaka kabisa kujiona kama wewe umeokoka, lazima uwe mtiifu. Na mbuzi ni wale wasiofuata au kutii maagizo. Lakini hili ni onyo kwetu sote, hata sisi tulipo kanisani, kwamba tusipotii maagizo ya Mungu tutakuwa kama mbuzi na hatutaurithi ufalme wa Mungu. Kama sisi hapa kanisani mchungaji akatuambia tufunge masaa 24 na kisha tukakataa, basi Mungu atatuondoa katika ufalme wake wa mbinguni. Pia zipo faida mbili za kutii. Faida ya kwanza, tutakula mema ya nchi. Tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 1 mstari wa 19.
Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Amina. Kula mema ya nchi ni kufanikiwa katika mambo yako yote. Amina. Mfano Abrahamu alitii alipoambiwa aondoke. Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 1.
Nao nasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Amina. Na Abraham pia alitii alipoambiwa amtoe mwanaye Isaka. Tusome tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2.
Biblia inasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Amina. Na faida ya pili, tunakuwa sababu ya furaha kwa wazazi wetu. Tukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 1.
Biblia inasema mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama.
Amina. Mwenye hekima mfurahisha babaye. Kwa hiyo tukiwa kama sisi ni wenye hekima, basi tutakuwa chanzo cha furaha kwa Mungu. Mtoto anayetii hupendwa zaidi na wazazi. Na faida yetu ya tatu, tunapata baraka kutoka kwa Bwana. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 26 hadi wa 29.
Biblia inasema, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkigeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uendayo kuimiliki, ndipo uweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu na laana uiweke juu ya mlima wa Ebali.
Amina. Kama unataka upate baraka kutoka kwa Bwana, basi unabidi uwe mtiifu. Na faida ya nne, kutii kunatuwezesha kusafisha njia zetu. Utii humwezesha mtu kuwa mtakatifu. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 9.
Nao nasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuone hasara za kutokutii. Hasara ya kwanza, kuadhibiwa na Bwana. Tusome katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 5.
Biblia inasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
Amina. Mfano, Yona hakumtii Bwana, hivyo alimezwa na samaki. Na adhabu ya Sauli ni kutokuwa mfalme pale alipoambiwa aende akaoe kila cha Amaleki, na alipofika pale akaona ng'ombe walionona na akaacha na mfalme wa Amaleki. Tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23.
Biblia inasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usio mfalme.
Amina. Inatubidi sisi tuwe watiifu ili tuweze kuenda katika ufalme wa Bwana. Na hasara ya pili, kutokutii huleta laana. Tukisoma katika kitabu cha Torati sura ya 11 mstari wa 28.
Biblia inasema na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkigeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msiyoijua.
Bwana Yesu asifiwe. Ili tusiwe na laana na ili tuweze kwenda mbinguni, inabidi tupase kuwa watiifu.
Na hasara ya tatu, kukataliwa na Bwana. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 na 41.
Mathayo sura ya 25 mstari wa 31, nao nasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunabidi tuwe watiifu mahali popote pale na sehemu yoyote pale, ili tuweze kwenda katika ufalme wa Bwana na tuweze kuwa watiifu muda wote. Usipoyatii maagizo ya Mungu lazima utakataliwa na Bwana, hutaurithi ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka sisi tuweze kuurithi ufalme wa Bwana, basi inatubidi tuwe watii. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi somo langu lilikuwa fupi na tumeishia hapa. Namkaribisha mchungaji kwa mengine.